Kwa jina naitwa Manfred Mateza Alfusi. Niko hapa kuadhimisha sikukuu ya watoto wa kike au sikukuu ya wasichana duniani. Kimsingi sikukuu hii ina maudhui makubwa sana, hasa kuzingatia manyanyaso au tabu wanazozipata watoto wa kike. Kwanza, watoto wa kike ambao wako majumbani, vijijini, watoto hao wakati mwingine wanalazimishwa kuolewa chini ya umri wa miaka ambayo imetengwa kiserikali, kwa maana miaka 18. Lakini vile vile wapo watoto wa kike ambao ukiangalia huko mashuleni wanapata tabu kulingana na eneo la kwenda kujisaidia, kwa maana matundu ya vyoo. Yako matundu ya vyoo mengine sio rafiki kipindi cha watoto wa kike wanapokuwa kwenye zile siku zao. Lakini pia kuna watoto wa kike ambao wengine ni walemavu, lakini wakiwa mashuleni bado pia wanakuwa hawana miundombinu mizuri rafiki ambayo ya kuweza kuangalia hali yao ya ulemavu kwenye yale matundu ya choo. Unakuta vyoo vile labda wanachanganyika na wale ambao wazima wamejisaidia ovyo, lakini unakuta mlemavu mtoto wa kike ambaye anatembea kwa kutambaa anapata tabu kuingia na kukutana na hali ambayo ni chafu, si rafiki na yeye kuweza kujisaidia. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tufanyaje? Serikali naiomba hebu kuangalia katika kila shule, katika bajeti ya Wizara ya Elimu iangalie kila shule itenge angalau chumba kimoja kwa ajili ya watoto wa kike ambao wenye mahitaji maalum na watoto wa kike ambao wanakuwa na zile siku zao wakiwa mashuleni. Na vile vile serikali iweke walimu ambao wa kike watakuwa wanawahudumia kwa dharura yoyote ya mtoto wa kike inayemkuta akiwa shuleni. Hilo ni ombi langu kwa serikali. Na vile vile wakuu wa wilaya, maafisa elimu, naomba nao pia wasisitize sana waratibu kata elimu waweze kutembelea mara kwa mara kwenye shule zao ambazo ziko kwenye kata ili kuweza kuangalia matatizo gani ambayo yanawakuta watoto wa kike wakiwa mashuleni. Hiyo inasaidia sana. Tukiangalia mitaani, ningeomba sana watendaji kata wote mitaani, wa mitaa na wakata, wajaribu kuangalia masimango na manyanyaso wanayopata watoto wa kike wakiwa majumbani, kufanyishwa kazi, aidha si mamake mzazi au sio mlezi wake, lakini pale anapoishi mtoto wa kike yale masimango anayoyapata, je, yanastahiki kupatiwa mtoto wa kike? Basi ningeomba maafisa serikali wa kata na serikali za mitaa wajaribu kuwasaidia watoto wa kike wasipate matatizo, hasa ukizingatia siku leo siku yao, na washerekee, wafurahie. Kwa ufupi ni hayo.